Anatusimulia hali halisi.
Kondoo hawa wanachakura zege, ukipenda kokoto, angalau wapate cha kuwakinga na makali ya njaa. Wanachora picha kamili ya tabu na masumbuko ya wakazi wa kijiji hiki pweke cha Ndoinet katika kaunti ya Nakuru, na ambao sasa wanaelekea kukata tamaa. Mahala ambapo palistahili kujengwa bwawa la Itare palikuwa nyumbani kwa maelfu ya wakazi, lakini sasa hawana kwao, kwani walihamishwa ili kutoa nafasi kwa ujenzi wa bwawa. Janet Bett mwenye umri wa wastani na wengine wamepaita mahala hapa nyumbani maisha yao yote, lakini hali si hali tena.
Watu wakakuja wakatuambia, wakatuandika, wakatuambia watatulipa. Alafu siku ya mwisho hawakutuambia tutatoka, wakakuja tu na vitu virago vyao wakabomoa manyumba.
Mahema haya yaliyochakaa sasa ndipo wanapoita nyumbani, kuwa kinga na makali ya jua mchana na kijibaridi kikali usiku. Hali yao ikizidi kuonyesha Wakenya wanaopitia masaibu wasiojua watayatatua vipi na kupitia kwa nani kama si serikali. Ingawa ujenzi huo umefikia asilimia 49, hakuna dalili za ujenzi kuendelea. Vikundi vya wazee wenye nyuso zilizokunjamana vikiwa kawaida sasa, labda wakitafakari mustakabali wa vizazi vya halafu, huku watoto wadogo wasio na ufahamu wa kinachowasubiri wakiendelea na cheza cheza zao. Kwa wale waliohamishwa kutoka majumbani mwao walistahili kufidiwa, lakini kufikia sasa inasalia ndoto tu. Si vitega uchumi tu vilivyoharibiwa, bali pia hawana pa kuwalisha mifugo wao, na sasa wanapojuta wanatamani hata mradi huo usitishwe mara moja.
Nyumbani kwetu ilibomolewa na serikali, na serikali wamesimamisha hiyo miradi. Hatuoni hii miradi ikisimama, hatuoni ni vizuri, ni mbaya kwa sababu tumebomolewa pale na miradi imesimama. Hatufurahi. Sisi tunaishi kwa hema, mahali tulikuwa tunaishi tumehamishwa na miradi imesimama.
Wakurugenzi wa CMC di Ravenna, kampuni yenye asili ya Italia na iliyojukumiwa kujenga bwawa hili, aidha wametajwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kama waliohusika kwenye sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer, na pia walistahili kulijenga hili la Itare, na sasa wametangazwa kufilisika, hatua inayozika zaidi matumaini ya wakazi hapa. Bwawa hili lilistahili kuwahudumia zaidi ya wakazi 800,000, lakini ilivyo sasa huenda pia ukageuka na kuwa mradi wa wachache kujinufaisha, maelfu wakitaabika. Alan Ochanda, KTN.